Ukiwa unaendelea kututazama na kutufuatilia katika taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani, hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo tunaendelea kukujuza na kukuhabarisha. Kubwa zaidi, endelea kutufuatilia katika mitandao yote ya kijamii, lakini pia unaweza kumjuza ndugu, jamaa na marafiki kwa kushare linki zetu mbalimbali katika magrupu mbalimbali ya WhatsApp, Instagram, Facebook, popote pale kwa ajili ya kusambaza taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza. Lakini niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa ambazo naendelea kukuhabarisha na kukujuza. Kubwa zaidi ni kukuletea yale yote ya kimichezo pamoja na burudani. Mara baada ya Simba kuweza kuchapwa mabao 3-0 na ASEC Mimosas, sasa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kwa jinsi kocha mkuu wa timu hiyo Pablo Franco Martin alivyobadilisha Simba na kuitengenezea hali ya ushindani, anaona kabisa wakienda kutimiza ndoto zao za kutetea mataji ya ligi kuu bara na kombe la Azam Sports Federation Cup sambamba na kutikisa Afrika ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Simba iliweza kuchapwa mabao 3-0 na ASEC Mimosas Ivory Coast mjini Cotonou, Benin katika mechi ya kusaka nafasi ya kutinga robo fainali kabla kurejea nchini kuisubiri USGN Gendarmerie ya Niger kukamilisha mechi za kundi la michuano ya shirikisho. Licha ya kipigo hicho mapema, Barbara Gonzalez ameweza kusema Simba imekuwa na mabadiliko makubwa tangu iwe chini ya kocha Pablo Franco Martin waliyemwajiri Novemba mwaka jana ilipomtema out Didier Gomes da Rosa, na kusema mabadiliko hayo yameonekana wazi katika mechi inazocheza timu hiyo katika ligi kuu na michuano ya kimataifa. Ameweza kusema kikosi chao kimekuwa na mabadiliko makubwa kiufundi, kwani mbali ya kushinda michezo mingi pia kimekuwa kikicheza soka la kuvutia muda mwingi, kitu ambacho mwanzoni mwa msimu hali haikuwa hivyo na kuwakera mashabiki wa timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia amesema pia Pablo amerudisha nidhamu na morali kwa wachezaji wa Simba kucheza kwa damu zaidi na kila mmoja kutamani kuona timu hiyo inafikia mafanikio kwenye kila mashindano, na kwamba wapinzani wao kwa sasa lazima wakae kwa akili, kwani wakizubaa watapata tabu sana. Unajua, unaweza kukuta viongozi tunawapatia kila kitu wachezaji, lakini kama wangekuwa hawana morali ya kupigania timu kutoka moyoni ingekuwa kazi bure. Kwa hilo Pablo amefanya kazi kubwa, amerudisha hali ya ushindani kwa kila mchezaji, na kuna nyakati amekuwa akitueleza aina ya wachezaji tunaotakiwa kuwa nao, hata ikifika wakati wa usajili tuchukue wa aina hiyo. Pablo amesema hata timu zilizokuwa zikichukulia poa Simba kwa sasa zinafikiria mara mbili mbili zinapojua zinakutana na Simba, na kwamba anaamini moto huo utaendelea kwenye mechi zao zote zilizosalia za ligi kuu bara, ikiwamo dhidi ya watani wao itakayopigwa Aprili 30 na zile za michuano ya Azam Sports Federation Cup iliyopo hatua ya robo finali sambamba na mechi za CAF. Katika vipindi tofauti Pablo amekuwa akiwafuatilia wachezaji na kuishi nao kama familia yake wanapokuwa kambini, hata nje ya kambi, ili kuona kila mmoja anaishi katika mazingira gani. Nimekuwa nikifanya naye vikao vya mara kwa mara na amekuwa akinipatia ripoti ya kile alichotaka kukifanya au kufanya kwenye muda uliopita, alipofaulu pamoja na walipokuwa na changamoto, vipi atakwenda kuboresha pamoja na program ambayo atafanya kwa muda unaofuata. Kuna maboresho na mambo ya kiufundi ambayo amekuwa akihitaji kutoka kwetu, na kama viongozi tumemwahidi kumpatia vyote kwa wakati ili kuhakikisha timu inafanya vizuri katika mashindano. Katika hatua nyingine, Barbara ameweza kuzungumza na kusema kwamba viongozi wao wamewekeza nguvu zaidi katika mechi zao za kuona namna gani watafanya vizuri bila kuangalia mpinzani wao amefanya nini na kwa wakati gani. Bado tupo katikati ya vita, tunaendelea kupambana na washindani wetu, ila mwisho wa msimu kwenye mashindano yote itafahamika Simba tumefanikiwa katika maeneo gani, amesema Barbara Gonzalez mara baada ya kupata nafasi ya kuzungumza naye katika kujua hali ya Simba inavyoendelea kwa sasa. Simba ikumbukwe ipo nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu bara NBC ikiachwa kwa pointi 11 na vinara Young Africa Katika ligi ya NBC na wakiendelea kukata mawimbi kwa ajili ya kulitafuta taji ambalo Simba wameweza kulipata mara 4 mfululizo, huku Barbara Gonzalez akiendelea kusisitiza kwamba haijalishi wapinzani wao wamefikia wapi na wanaelekea wapi, kikubwa wao wanachoangalia kwa sasa, mtazamo wao mkubwa ni kipi cha kufanya na ni kipi ambacho wanapaswa kueleza umma pale ambapo wamefikia na pale ambapo wanahitaji kuendelea kufikia zaidi. Lakini kama ambavyo nimeweza kukujuza alichokizungumza Barbara Gonzalez mara baada ya kuja au mara baada ya kusajiliwa kwa Pablo Franco Martin ndani ya Simba, kuonekana kuwa na mabadiliko kwa kiasi fulani au kwa kiasi ambacho CEO wa Simba ameweza kukizungumza mara baada ya ligi kuanza wakiwa chini ya kocha wao wa zamani Didier Gomes da Rosa, na kuonekana Simba wapo katika hali ambayo sio shwari zaidi kabla ya kumleta Pablo Franco Martin. Lakini mara baada ya kumleta kocha huyu pamekuwa na mabadiliko ambayo CEO wa Simba ameweza kuyazungumza na kuweza kueleza ni kipi ambacho Simba wanapaswa kukifanya kwa ajili ya kuleta kile ambacho ni bora. Lakini ambacho amesisitiza ni nidhamu na morali ya wachezaji ambayo kwa sasa Simba at least inaonekana tofauti na ambavyo awali ligi ambavyo ilikwisha kuanza na sasa hivi inavyoendelea, licha ya kuonekana kutokuwa na matokeo ambayo wengi wanatamani Simba wawe nayo au mashabiki wa Simba wawe nayo, lakini imekuwa ni sehemu ya mojawapo ya Simba kujivunia kuona kile ambacho wanataka kibadilike ndani ya Simba kimeweza kubadilika na kipo katika hali ambayo inaweza kuleta Simba kuwa bora zaidi na kuleta yale ambayo wanapaswa kuyazungumza na yale ambayo wanapaswa kufanyika ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia CEO ameweza kusisitiza kwamba morali ya wachezaji imekuwa juu zaidi tofauti na vile ambavyo ilikuwa nyuma, ambavyo ilikuwa ikiwakera wachezaji, ilikuwa ikiwakera mashabiki pamoja na wadau mbalimbali wa soka. Lakini mara baada ya kuja kwa Pablo Franco Martin kuna vitu ameviweka sawa. Wao kama viongozi wana mpango kutimiza kile ambacho anakihitaji kwa wakati sahihi kwa ajili ya kuleta kilicho bora ndani ya timu na kwa ajili ya kuleta maboresho ambayo yatawafanya wao kama Simba kufikia kile ambacho wanastahiki na kile ambacho kinawafanya waweze kujivunia dhidi ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia endelea kutufuatilia kwa ajili ya kuendelea kukuletea zile taarifa zote ambazo tumekuwa tukiendelea kujuzana. Lakini kubwa zaidi, Simba imeachwa nyuma na pointi 11 na klabu ya Young Africa, na kipi ambacho Simba wanapaswa kukifanya. Kwa kaunti za haraka haraka, wengi wanatamani Young Africa ipoteze michezo takriban michezo mitatu na moja iweze kudraw, afu Simba iweze kushinda michezo yote ambayo imekwisha kusalia. Hayo ni maoni ya baadhi mbalimbali ya watu ambao wanaendelea kuyatoa dhidi ya kuona Simba ni wapi ambapo watafikia kwa ajili ya kuleta kilicho bora zaidi. Lakini CEO amesisitiza kwamba kwa sasa wanachotazamia ni kile ambacho wao wako nacho. Kuhusiana na mpinzani wao yuko wapi na kafikia wapi, wao hilo hawalitazamii. Mwisho wa siku ligi itakapomalizika ya NBC wataeleza ni wapi wamefanikiwa na ni wapi wamefeli kwa ajili ya kueleza kile ambacho Simba walijiwekea mipango mikakati ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuendelea kututazama, hiyo ni ripoti fupi kutoka kwa CEO Barbara Gonzalez ambaye tulipata wasaa kuzungumza naye kwa ajili ya kutujuza taarifa zote ambazo zinaendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hicho ndicho ambacho ameweza kutueleza. Endelea kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani.